Kuwepo muda mrefu tangu siku ambayo Mungu ametujalia kufika hapa kwa namna, kwa siku tofauti tofauti, sio? Kweli tunayo mambo mengi ambayo Mungu ametujalia kujifunza, na najua kwamba Mungu analo kusudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kikiwekagwa hiki kitu wanakuwa makini maana Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni kuwa makini, maana wenzetu hawachelewi kutengeneza vitu vyao kule. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza mambo mengi, ila tusiogope. Haleluya. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara ngapi? Mara mwaka una siku mia ngapi kwa Biblia? Na neno hilo ni hivyo hivyo, 360. Kwa kila unapoamka unakutana nalo, usiogope. Haleluya, usitishwe. Yoshua 1:9, Yoshua 1 mstari wa 9. Naomba mpatie maiki huyo mpendwa, maiki tafadhali, maiki tafadhali, maiki tafadhali.
1:9 anasema, Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Ehe. uwe alafu Kila ufanyapo nini?
Uendako.
Jamani, unaogopa nini sasa? No anything to fear. Hakuna chochote cha kuogopa. Maadamu Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi popote tunapofanyaje, tunapoenda. Acheni niwaambie ukweli huu, acheni niwaambie ukweli huu. Labda tu tuwe hatuna Mungu, hatuna nani? Hatuna Mungu. Hivi ni 48 Isaya unenapo tu nikitulia hapa si ni sawa tu nisihamehame ana vile sasa director.
48 anasema, majani yakauka.
48, 44 mstari wa 44 mstari wa 8. Yes.
Isaya 44 mstari wa 8 anasema, msiogope wala msifanye hofu.
Msiogope wala msifanyeje?
Msifanye hofu.
Ehe.
Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha?
Je, Sikukuhubiri haya zamani na kukuonyesha?
Na ninyi ni mashahidi wangu.
Sasa sikiliza, kumbe tuliyoyaona leo yamehubiriwa zamani na kufanyeje? Na kuonyesha. Ulichelewa tu kuyajua. Haleluya! Tusifanyeje? Sikiliza, usiende na hofu, usiende na nini jamani? Kabisa. Waraka wa kwanza Yohana 4:7. Usiogope, Kristo yuko pamoja na wewe. Haleluya.
Waraka wa kwanza Yohana 4:7 anasema, wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Alafu Twende.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
Sawa.
Kwa maana Mungu ni pendo.
Alafu
katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwana wake pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
Si kwamba sisi tulimpenda nani?
Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Alafu Alafu ikawaje?
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu, na pendo lake linakamilika ndani yetu.
Alafu Tuendelee.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa anatushirikisha Roho wake.
Atushirikisha Roho wa nani? Roho wa nani? Roho wa Mungu. Wa Mungu. Ikiwa umeshirikishwa Roho wa Mungu, unaogopa nini? Una hofu nini? Mzee mmoja alisema hivi, walikuja majambazi nyumbani. Uzuri walikuja ikiwa bado hajalala. Siku hiyo alikuwa amekaa tu sebuleni anatafakari, yuko pale, mara akaona milango inagongwa pa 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 pa. Akasema hivi, leo nina wageni. Alichokifanya, alienda akafungua milango yote isipokuwa geti linalobomolewa yote, hapo akakaa sebuleni akaandika nini? Wezi kufika, wanakuta milango yote wazi, iko wazi. Sema nyinyi, unajua wezi nao wana akili. Sema, jamani, kwanza hatujui aliyefungua yuko nje au yuko ndani. Akamwambia mwenzie, vipi, fanya mchaji. Ah, msihangaike, hakuna mtu huko nje, karibuni tuongee, hata msihofu, karibuni tufanyeje, tuongee. Si sasa mngenipa tu taarifa, kuna haja gani ya kubomoa mlango? Mmenipa sasa, mnaniingiza kwenye gharama za kutengeneza tena. Nyie karibuni tuongee, mnataka nini? Shida ipo. Mmoja na bangi zake akasema, mzee, hatujaja kucheza hapa, tumeingia hela. Ah, sawa, hela tu. Kaa hapo niambie unataka hela kiasi gani? Kwa mtu anakuchukuliaje? Ah, sasa mimi si mmeingia hela, mmesema. Kaa hapo tuzungumze, nataka hela kiasi gani? Mzee ataogopa. Jibu hilo kuja sasa. Sasa wewe kijana, kikupigia mahesabu kama miaka 25, mimi nina miaka 84, ninaogopa nini? Maana hizi mali hata usipochukua muda si mrefu nitaziacha. Wewe sema nikupe, nataka shilingi ngapi? Ikiwezekana nikusaidie na mbinu za kuzitumia ili zisiishe kama mimi. Unajua kilichofanyika? Ilitukana tusi kali pale, kwamba tusi hilo linajulikana kwa wengi. Wewe msenge nini? Unamuuliza maswali ya nini? Hebu turudi. Unaweza kukuta mmewekewa mtego. Wakaondoka. Hivi wewe huo ujasiri unaweza ukawa nao? Kwanza ungekuwa umeshajifungia, ushapiga simu polisi, ushafanyeje? Mzee wa watu hana hata shida, hawazi, anajua mimi Mungu umenipa uhai mpaka muda huu, shida gani? Sio wapi kufa mimi. Acha kuwa na utajitengenezea mapresha ya bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo uliochangamka ni dawa. Walio na Yesu hawaogopi chochote. Haleluya. Nipende kuambia nimebarikiwa sana kwa kuwepo hapa. Najua ni itakuwa ni tamko langu la mwisho kwa muda huu, muda si mrefu tutatawanyika. Haleluya. Natamani kufika kwenye familia kila mmoja, ila sina uwezo wa kifedha, ila Mungu akinifikisha naweza kufanya hivyo. Natamani kufika kwa kila mmoja, nifike kwa rafiki yangu nikale matole, najua yapo pale Morogoro ya kutosha, najua yapo wale wala matole hapa tunajuana. Sasa ninatamani hivyo.
Ninapenda kusema nanyi hiki. Tumejifunza masomo mengi sana. Masomo mangapi? Mengi sana. Lakini miongoni mwa masomo yote ambayo tumewahi kujifunza, mwe makini sasa na tenti letu hili linaweza likavujisha vitu fulani kwenye vyombo vyetu. Muhakikishe hapo juu ambapo pamelengwa hamna tobo, sio? Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi. Haleluya. Kuna maswali yamebaki, huenda kwenye mfano kwenye swali na nadhani kwa sababu somo langu ni fupi tu linalofuata, nitawachia ninyi huko zaidi muongee. Mimi na mafungu machache sana kwenye hilo somo. Wengi wamezoea kunisikia naongea sana. Kwenye somo hili sitaongea sana, ila nitaongea sana, sababu naamini ni somo rahisi sana, isipokuwa tu labda ukiwa hujafunuliwa. Kwanza kulikuwa na swali kuhusiana na hoja ya kuomba. Haleluya. Niliulizwa nikatoa statement za kuomba, ila watu wakasema na sisi tuna nini? Na sisi tuna aya. Mpendwa akasema kipo pale wajumbe wa Kristo na wajumbe wa Kristo pamoja na Mlima Baraketi kinaeleza hivi, malaika mbinguni huwa wanafanya nini? Wanafumba macho, wanafunika nyuso. Naomba usikize vizuri. Malaika mbinguni wanafunika nyuso au wanafumba macho? Au wanafumba macho? Au nyie mnaonaje? Isaya sura ya 6. Tena wana mikono ila wafuniki kwa mikono. Sasa hiyo ndio taabu sana. Soma hiyo kwa kwanza.
Isaya 6:1 anasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu.
Sawa. Sawa.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake.
Sasa subiri kidogo. Alifunika kwa mikono yake mingapi? Alifunika uso kwa
mabawa
mabawa mangapi?
Mawili.
Alafu mengine,
Na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
alafu Mnisaidie nyie mnaosoma Biblia. Kilichokuwa kinafunika uso ni mikono, mabawa, alafu mawili alifanyaje?
Funika miguu.
Alafu mengine hivi. Statement iliyopo hapo ni ya kuhusu ombi. Pale kuna kitu kinaitwa heshima, kwamba kwenye hicho kitabu cha Mlima Baraka Rafiki, kama ulishakisoma vizuri, kinazungumzia unyenyekevu mbele za nani? Au ninakosea? Si ndivyo hivyo? Kwamba ikiwa sisi hadi hiyo wajumbe wa Kristo kwenye maombi pale pale kwenye kupiga magoti, anasema ikiwa malaika mbinguni wanafunika nyuso zao kwa heshima, seumbuse sisi. Kwa point inayozungumziwa pale sio ya kufunika macho, ni unyenyekevu unaoonyeshwa mbinguni. Tunapaswa kuuonesha wapi? Huku. Sasa tuseme hivi, malaika wale, unaona pale kuna andiko wamepiga magoti pale, hilo la Isaya 6. Bwana, nyie mnaposoma huyo malaika au malaika walioonekana walikuwa wamepiga magoti, si ndio? Si hapana, ila walikuwa wakiomba au wakitoa sifa. Someni tu fungu kwa muktadha. Ile fungu linasema malaika walikuwa wanaomba, lakini ukienda kwenye habari ya kile kilichokuwa kinafanyika mbinguni, maandiko yanasema malaika walipokuwa wakitamka hicho, hata kwenye Ezekieli, hata sura ya Ufunuo imeeleza hayo mambo, Walipokuwa wakisema mtakatifu, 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 ndipo kilichofuata walianguka kifudifudi, wakasujudu mpaka. Kwa ina maana kilichokuwa inazungumziwa pale, jamani, sio kufumba macho. Sasa kwa sababu mimi niliomba andiko, narudia tena, niliomba nini? Mtume, nabii, mwalimu, kuhani, Yesu, hata tu ambaye aliamini kwa siku moja, aliwahi kufumba macho akiwa anasali. Huyu hata watatu, si Biblia inasema kwa Biblia tuna shahidi wawili au watatu. Huyu tu mimi nataka mnipatie, akiwepo na mimi naanza kufumba, ila sio lazima, sinifundishe jamani. Ukiwa hujaimarika juu ya hilo usihangaike ukakodoa mpaka macho yakashinda kuona. Ukiimarika kwa imani unatenda. Haleluya. Sasa tutasoma maandiko kadhaa. Yohana 17 inaeleza Yesu alikaza macho wapi? Hebu soma hiyo Biblia ya Kiswahili na Kiingereza. 17:1.
Yohana 17 mstari wa kwanza anasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili na mwana wako naye akutukuze wewe.
Aha. Sasa maandiko yanasema Yesu akafanyeje? Akainua macho kuelekea wapi?
Mbinguni.
Siku anamfufua Lazaro, Yohana 11, alielekeza macho wapi?
Mbinguni.
Mnataka mpaka tuseme tutaje kila fungu? Alielekeza macho wapi? Akasemaje? Ninakushukuru Mungu kwa kuwa kila ninapokuomba unanijibu. Alipomaliza hapo akaitisha, Lazaro njoo nje. Yohana 11, sikumbuki fungu. Silipo hapo, hata ukiita nenda tu pale kwenye akawaambia liondoeni jiwe. Akatazama juu hivi. Hapo akasema nakushukuru Baba kwa kuwa ninachokuomba unanisikia. Halafu alipomaliza akasema Lazaro njoo nje. Hivyo tu. Sasa ikiwa tulisoma na roho ya unabii fundamento kurasa 41 nani aya 41, hebu isome nani.
Yohana 11:41 anasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu, Akainua macho juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akafanyaje tena? Jamani, mimi nisema hivi nina mafungu mengi. Sasa nikisema tuanze, ina maana kama utahitaji nawapatia tu, hamna tatizo. Maandiko yameeleza mitume na manabii walikuwa wanakaza macho wapi?
Mbinguni.
Haya, Ezra 9. Tungoja tuyasemeseme tu sasa.
Ezra 9
Mstari wa 5.
Anasema, na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimeraruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema,
Nikakunjua mikono, fanyeje? Hebu soma hapo kwenye Kiingereza.
And at the evening sacrifice I arose up from my heavens, and having left my garments and my mantle, I fell upon my knees and spread out my hands unto the Lord my God.
Kwa hiyo walikuwa wanaomba wanafanyaje? Wanainua mikono yao juu. Huyu naye labda alikuwa naye labda ni si Biblia imeeleza hivyo, si ndio? Haya, sawa. Mambo ya Nyakati ya Pili 6:12. 6:12.
Na Nyakati wa Pili 6:12 anasema, akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa makutano wote wa Israeli, akainyoosha mikono, maana Sulemani alikuwa amefanya Mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5.
Hayo mimbari, kwenye mimbari tu kama hapa. Akafanyeje? Akanyosha. Jamani, mnataka niongeze mafungu tena tu? Timotheo wa kwanza 2:8. Inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:8 anasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku akiinua mkono uliotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Basi. Sasa kwa sababu ni mambo ya kujifunza, kila mmoja kadri atakavyofuatilia. Tulisoma wale wanaotaka, kuna mtu anataka turudie tena ile roho ya unabii na wewe? Si hamna kitabu cha Fundamental Christian Education. Eh? Haya. Basi tuisome. Umeshafika hapo? Bado. Haya. Ngoja tuifikie tusome. Haya. Ni sura ya 16, Christian Education, elimu ya Kikristo, sura ya 16, ukurasa wa 127, paragrafu ya 3. Paragrafu ya ngapi? Para ya 3. Karibu watu wote wanaweza kuongea kwa sauti ya kutosha kusikika katika mazungumzo yao ya kawaida. Na kwa nini hawapaswi sauti hiyo hiyo na talanta zitumike wakati zinaitwa kutoa ushuhuda au kutoa sala? Wakati kuzungumza juu ya mambo ya mbinguni na ya kimungu, kwa nini usiongee kwa tani tofauti, kwa njia ambayo itafanya hivyo dhahiri kuwa unajua unazungumza nini na hauna aibu kuonyesha rangi zako? Kwa nini? Anasema kwa nini usiongee kwamba anasema kwa nini sio, yani kwa nini usifanye hivi? Omba kana kwamba una dhamiri. Kwa nini unaomba kana kwamba una dhamiri ya kosa? Na unaweza kuja kwenye kiti cha enzi kwa neema, kiti cha enzi cha neema kwa unyenyekevu na bado kwa ujasiri mtakatifu, kuinua mikono mitakatifu bila ghadhabu na kutilia shaka. Usiiname chini na kufunika uso wako kana kwamba kuna kitu ambacho utamani kukificha, lakini inua macho yako kuelekea patakatifu pa mbinguni, ambapo Kristo mpatanishi wako anasimama mbele ya Baba kuwasilisha sala zako kama uvumba wenye harufu nzuri uliochanganywa na sifa yake mwenyewe na haki isiyo na doa. Inua nini? Kuelekea wapi? Haleluya. Kuna swali tena hapo?
Hiyo ni Fundamental Christian Education au
Ni Christian Education, Sio fundamental.
sio fundamental?
Christian Education
Sura ya 16 ukurasa 127.
127, paragrafu ya 3, kurasa za Kiingereza. Jamani, kabla sijaingia kwenye hili somo niko na summarize tu hapo kidogo, maana watu tunatawanyika leo. Sasa mbona tutawanyika hata hatujui? Ah, watajua wao. Sasa ili sije nikaondoka tena hapa nimeacha kiporo. Mwenye shuhuda ya sita, maneno haya yamo, sikumbuki tu kurasa, ila tajaribu nikipata takuja tu angalie. Shuhuda ya sita tena imeeleza uruhusi kuomba ukiwa umeegama sehemu, kuegemea hivi, kainama. Unaambiwa uombe katika unyenyekevu wa ustahimilivu wa ujasiri, kama ambavyo mke unaongea na nani? Na mume wako unayempenda. Si wote sisi ni wake wa Kristo? Unaongea na mumeo tu kwa furaha, hata bila kuogopa. Kwa kweli leo huenda nimekukosea mume wangu, kwa moyo tu mweupe, huenda mume wangu leo nimefanya Nimekukosea, naomba unisamehe. Huenda hata kama ikiwa imetokea labda nimekuwazia mabaya, huenda nimetenda pasipo kujua. Unaongea na mmeo kwa furaha, kwanza huna hofu na yeye, kwa sababu ni rafiki wa ujana wako. Si Biblia imesema hivyo kitabu cha Mithali kwamba mke ni rafiki wa ujana wako. Kwa ina maana na mume zitakuwa rafiki yako sasa. Sasa tuna hofu gani? Kuna swali hapo? Eh? Mimi angalia muda wangu hivi. Nimesema leo na mambo machache. Kwani hapo tena tuna swali? Eh?
Naomba niulize kwenye hii Ufunuo 7.
Eh.
Ufunuo 7 fungu
Mpeni maiki sasa. Ufunuo 7.
Ufunuo 7 ile fungu la 11. Anasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu za Mungu wetu hata milele na milele.
Ah. Sawa, eh?
Hii niliposoma kwenye nani tofauti.
Soma sasa kwenye hiyo ambayo haiko tofauti.
Huku kwenye Biblia ya inaitwa Biblia anasema wakainamisha nyuso zao wakasujudu mpaka chini mbele ya kiti cha enzi. Kuinamisha nyuso zao ni aje?
Okay, sawa. Nehemia sura Ezra sura ya 5 mstari wa 5. Ezra.
Ezra 5:5 anasema lakini jicho la Mungu lilikuwa
Ezra nani? Nehemia 5:5. Nehemia 5. Nehemia 5:5.
Tano anasema walakini miili yetu.
Haya, anzia hapo. Nehemia sura ya 5 8 mstari wa 5.
Ezra 8:5 anasema Ezra akafunua kitabu machoni pa watu.
Sikiliza hapo ni Nehemia 8:5. Si ndio? Nehemia 8:5 sio Ezra. Akafanyeje?
Ezra akafunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Haya, watu wote msimame. Tunaenda kwa vitendo jamani, watu wote msimame. Kitabu kimefanyaje? Watu wote wanafanyaje? Si unaona SDA tunachofanya kipindi kile, kuna ka utaratibu fulani, huenda hata wakati hata wahudumu wanaingia wote tunafanyaje? Kadesturi tu wakati, ila sijui kama ndo kanapatana na maandiko, sija kaona kwenye Biblia, lakini ila wao nao wanako. Alafu
Ezra akamhimidi Bwana.
Sasa Ezra akamhimidi nani? Kuhimidi ni kufanyaje? Kwenye Kiingereza imetumia neno gani?
Bless the Lord.
Akanena maneno ya baraka kama yale ya jana, akazungumza aliyeko huku mbele, alafu watu wakaitikiaje?
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika amina, amina.
Sasa ngoja usikie hivi hapo, ndugu yangu, ni maombi ya si nimesimama hapo sasa, nasema Mungu mwenye baraka, mwenye rehema, mwingi wa huruma, asiye mwepesi wa hasira, unayebariki kila anayekucha. Watu wanaitikia hapo, mnaomba. Alipomaliza kumuhimidi ikawaje? Mmesimama hivyo hivyo
pamoja na kuinua mikono yao.
Hebu rudi hapo tena.
Nisome kwa kumaliza, nasema nao wote watu wote wakaitikia amina, amina, Pamoja na kuinua mikono yao.
Alafu? Pamoja na kuinua nini?
Mikono yao.
Ishara ya shukrani ama kujisalimisha na vitu vingine. Najua ninyi mliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji mnajua haya. Kufua. Sukuma mnajua bwana. Mnajua tu hayo mambo.
Yaani ukahole ukishimiza labo tomba nabo kile. Unaona umenyanyua nini? Unapokea nini sasa? Baraka. Wayahudi walikuwa, hii ndio inaitwa ibada, ndio ilikuwa ibada kwao. Hii ndio ilikuwa tendo la nini? La kuabudu. Wakaabudu, walikuwa ni matendo ya kuabudu wale. Alafu
kisha wakainama vichwa vyao,
wakafanyaje? Waarabu wanaita kurukuu. Wakainamisha, wakainama hivi, alafu
wakamsujudu Bwana.
Sasa kuinama, tupate nafasi sasa. Kuinama sasa, si kuinama hivi hivi, unaona eh? Wakainamisha nyuso zao hivi, baadaye wakaamka. Baada ya kuamka, ndipo watu wakaambiwa wafanyeje? Mkae sasa. Sasa mnisaidie hapa, tulikuwa tunaomba. Sasa umeona wapi malaika hapo walikuwa wanaomba bwana? Hapo wao walikuwa wanaabudu. Walichokuwa wanakifanya pale walikuwa wanaabudu. Sio, umeelewa vizuri? Ukisoma kwenye Kiingereza walikuwa kuna kitu kinaitwa worship. Mfano Luka 24. Mfano Luka 24:50 inasemaje?
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Akainua mikono yake akafanyeje?
Akawabariki.
Kuwabariki alibarikije? Si alitamka maneno akiwa ameinua nini? Mikono juu. Alafu ikawaje?
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Wakafanyeje?
Wakamwabudu.
Ati wakafanyeje?
Anachukuliwa.
Sasa wakamwabudu. Wewe umeona hapo kwamba walianza kuomba, wakamwabudu. Yohana 9:34. Hebu soma tena hiyo tena. Jamani, Biblia hii ina majibu mazuri sana sana. Tunamshukuru Mungu tumejaliwa kuwa na ujuzi huu.
Yohana. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi?
Yule kipofu.
Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Akasemaje?
Akasema, naamini Bwana.
Akafanyaje?
Akamsujudia.
Sasa hapo alikuwa anaomba.
Sasa hapo mimi unisaidia hapo. Nimeona kwenye hii pia hii ambayo nimesoma Ufunuo 7 fungu la 17 pale mwisho, Ufunuo 7 fungu la 17 niliyosoma inasema wakamwabudu Mungu. Ile tukio la malaika ilikuwa ya Mungu.
kumwabudu
Mimi unisaidie hapo. Sijui kama tutakuwa tunarudisha nyuma kama mtajifunza, lakini unisaidie tofauti ya kuabudu na kuomba. Na je, katika mikusanyiko yetu hivi sijui labda mimi siwezi kuona tukiabudu au kwa tunaabudu?
Tunaabudu. Mzee, uliwahi kufundisha? Uliwahi kuzungumzia hilo jambo? Siku ile tunajifunza hapa mzee Mwambeni. Tunaabudu brother.
Kwa mfano kama Jumamosi au tukikaa tumeabudu.
Sio Jumamosi tu, hata leo tumeabudu.
Ni aje zaidi? Tueleweshe.
Okay, sawa.
Na sujudu ina maana kuko ndani ya kuabudu. Au tofauti. Maana Zaburi ya 90 na ngapi? 97 anasema
Njooni kwanza tufanyeje? Cha kwanza ni kuabudu, inabeba nini sasa? Na nini na nini, vyote mpaka na mafundisho. Kuzungumza na Mungu ni kuabudu. Ila sasa hivi inavyozungumziwa kule, mwabudu Mungu kwa nyimbo, mwabudu Mungu kwa sifa na mwabuduni Mungu kwa utisho wake. Kwa neno kuabudu inategemea kile kitendo cha kuabudu pale kimetajwa ni kipi. Kwa mfano hapo malaika, neno kuabudu lililotokea pale ni kitendo cha wao kuanguka chini kusujudia, na wakatamka yale maneno, kinaitwa ni kufanyaje? Kuabudu.
Lakini Timotheo wa kwanza 2:1. Sasa kama hatuabudu kimetuleta nini? Kama hatuabudu kimetuleta nini hapa?
Basi kabla ya mambo yote dua, sala Maombezi Na shukrani ifanyike kwa ajili ya watu wote.
nataka cha pili, na nini? na nini? Sasa hivyo ndivyo ambavyo viko kwenye kuabudu, ila kila kimoja kinafanyika kwa namna yake. Kwa hiyo mimi naweza nikamwabudu Bwana kwa sala, nitakuabudu usiku wa manane, naam nitakushukuru niamkapo asubuhi. Kwa ina maana hata shukurani ni ibada. Kwa mfano kwenye somo letu hili la tunalotegemea kujifunza hapa, kufundisha, kuna hicho kitu tutakipitia huko. Kwa hiyo kuabudu ni jambo pana, kwa kifupi inaitwa ibada. Kufanya nini? Ibada. Matukio ya Siku za Mwisho na Pambano Kuu na Story of Redemption imeeleza hivi: kwenye umilele watu wa Mungu wamepewa nafasi ya kuabudu mbele za nani? Za Baba na nani? Na Mwana. Kwa kumbe kuabudu ni kufanyaje? Watu wataimba, watakuwa wakijishusha, wakijivua nini? Taji zao, wanafanyaje? Wanasujudu, wanasema umestahili wewe. Bado no. Sawa, karibu rafiki, mpeni na ile maiki na yeye asike.
Naomba nisaidie kulisoma fungu hili kwenye lugha ya King James Version. Zaburi 95 fungu lile la 6 mpaka la 6 na la 7.
Zaburi 95:6 anasema, "Oh come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture, and the sheep of his hand. Today, if ye will hear his voice, harden not your hearts as in the provocation, and as in the day of temptation in the wilderness."
La 7 nini kwambie?
La 7, for he is our God, and we are the people of his pasture, and the sheep of his hand. Today, if you will hear his voice.
Jo, tafsiri chapo wazi. Tafsiri aliyosoma ile kama zinafanana.
6 anasema, "Oh come, let us worship and bow down."
Njooni nyote tuabudu, tusujudu.
Let us kneel before the Lord our Maker.
Hebu komea tu kwenye neno to bow down. Neno bow down yopo, hebu translate kabisa kama ambavyo imeandika.
Bow down ni kuanguka chini. Ni bow down.
Sawa. Kuna mtu ana kitabu cha elimu ya kweli hapa? Hamna.
Cha namna gani?
Elimu ya
Maana na wewe nilikuwekea huko.
Sasa
ni kile kile ambacho ni cha
ni hicho hicho, ni hicho hicho kwenye, nahisi ni kwenye ukurasa wa 198 kama sikosei. Kwenye ile kitu inayosema mwenendo kito kwa jina la Mungu. Hebu umeona sehemu hiyo?
Mpaka nicheze.
Unapoitafuta moja nisome hapa au kusoma na hapo, mwalimu, sasa unisaidie kwa hayo kwamba mimi labda naelewa kivingine. Sawa.
Sura sasa.
Nasoma kwenye kitabu cha Wazee na Manabii zile kurasa za ndani 252.
Nikisema za ndani kuna namba huwa zimebanwa kwenye mabano. So watu wa Mungu.
Ndio.
Anasema hivi, Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Unyenyekevu na kicho lazima vionekane kwa wale wanaomkaribia Mungu. Kwa jina la Yesu tunaweza kwenda mbele zake kwa ujasiri, lakini hatutakiwi kumkaribia kwa majivuno kana kwamba tuko sawa na yeye. Wapo ambao wanaonyesha nguvu na utakatifu wa Mungu ambaye anakaa katika nuru isiyofikiwa, kama vile wanavyoweza kuonyesha usawa au waliye chini yao. Wapo ambao wanajiongoza wenyewe katika nyumba yake ambavyo wasingeweza kufanya hivyo mbele ya watu katika mtawala wa dunia. Hawa wanapaswa kukumbuka kwamba wanaonekana Mungu ambaye maserafi wanamwabudu mbele zake, malaika wanafunika nyuso zake. Mungu anapaswa kuabudiwa kwa kicho. Wote wanaokubali uwepo wake wanaanguka kwa unyenyekevu mbele zake, watalia kwa sauti, ni kwa jinsi gani mahali hapa ni pa kuogofya! Hii si kingine ila nyumba ya Mungu, na hili ni lango la mbinguni. Umepata kwenye elimu ya kweli?
Unasema ni sura ngapi?
Sijui sura ngapi? Ile sura nasema mwenendo. Pale kwenye mwenendo kuna kipengele kadogo nasema kicho kwa jina la Mungu.
Lakini si ndio hiyo umeshaisoma lakini.
Wakati wanatafuta Eh? Hii ni wazee na manabii.
Ah, sawa.
Nataka tulinganishe na hiyo. Wakati wanaangalia hivi, mmeona muonekano wa Musa alipokutana na Mungu na yale maelezo ya wale ambao wanapaswa kumkaribia, kwa sababu jana nipo nukuu Mlima wa Baraka, ndugu leo amelifaa kwamba hiyo umesemaje? Ni
Nimesema hivi, kinachozungumziwa hapo ni kicho, sio kufumba macho.
Kicho, sawa kabisa, Exactly. Basi hebu tuangalie hii nalo pia kwenye Zaburi amesema ni tunainama, si ndio? Kubow down. Sasa niambie mtu wa Mungu, utanyanyua macho halafu umeinama chini. Hilo ndo sitaelewa vizuri. Halafu huku kwenye kitabu cha Wazee na Manabii amesema kwamba Musa alipogundua kwamba anazungumza na Mungu alificha nini? Nyuso, uso wake, akazungumza kichwa cha wale ambao wanamkaribia nani? Mungu. Pale kuna kwenye kitabu gani unasoma ndugu yangu kwamba usiiname kama kuna kitu nafanyaje, kuna kificha. Sasa Musa alikuwa anaficha nini?
Okay, vizuri.
Labda sasa hebu nisaidie hapo kwenye hiyo ilikuwa umepata.
Sijapapata.
Kama hujapapata basi
Panaelezwaje bwana?
Kicho kile anazungumzia kicho kile kile, namna ambavyo watu wanavyopaswa kuliheshimu jina la Mungu kwa kicho, akiunganisha maelezo ya wazee na manabii.
Ndio, hata maandiko ya awali kichwa naye
Na kwenye Mlima wa Baraka na sehemu nyingine.
Ndio.
Hebu hiyo jaribu kwenye nani.
Bwana Yesu asifiwe. Maelezo yaliyosomwa yako kama yalivyo. Wangapi wameelewa? Ambao wameelewa bila, yani ambao hata nisipofafanua kipi ambacho kimezungumziwa kwenye hiyo dondoo na hiki kilichozungumziwa kwenye hii dondoo vinapishana? Kilichozungumziwa ni hiki. Wewe niambia hivi, ni kweli napaswa kumwendea Mungu kwa kichwa, si ndio nilichosoma kwenye education yangu? Ila si kama adui yangu katili. Alafu isitoshe, turudi kwenye hoja ya Musa. Lakini Musa alikuwa anazungumza na Mungu, si ndio? Mungu ndiye aliyemuita. Kwanza aliona ishara ya moto, moto uko hivi, anasikia kuna shida gani?
Hii miti mbona kichaka kinaungua kinateketea. Mara ghafla katikati ya moto anafanya nini? Inasikia sauti. Anaona labda tu ni miujiza hii ajabu. Alipogundua kwamba ndo anaongea na nani? Akafunika nini? Akafunika uso. Ni point hii. Kwa maana hiyo, ikiwa tuzichukue hizo content kama zilivyo, tusifunike nini? Macho, ila tufunike nini? Kwa kinachozungumziwa pale, hatuambiwi kwamba tunaweza tukamwomba Mungu tunavyojisikia tu, kwa sababu hata maneno ya kuomba yameelekezwa kwenye vitabu vya Selected Message, mashauri haya nani, hapana, kuna ni prayer, kitabu cha prayer kile cha maombi cha Ellen White, hata maandiko ya awali, hata mpangilio wa maneno huruhusiwi kuliunganisha jinsi ya kutaja ile jina la Mungu Mwenyezi kulitamka, si ni hivyo mzee? Yaani hata jinsi ya kutamka tu, acha tu kupiga goti, unyenyekevu wa ndani unahitajika zaidi. Lakini ninachozungumza mimi ni kitu gani? Ni kuhusiana na hoja hii kwamba sasa ni wapi hawa waliokuwa wakiomba kuomba, umenisikia nilichosema? Kufanyaje? Kuomba waliwe kufumba macho. Kwa mfano Zaburi hiyo 60 tisini na ngapi? Ngoja niisome kwa lugha hii. Jamani, mnisikilize, watakaosikia wataelewa, wajua nimesoma lugha gani. 95:6. Bing'we twinamagi tunamye totujagi mazwi. Twinamagi tunamye totujagi mazwi. Mpeni maiki huyo. Alafu nitasoma na Nehemia hiyo tuliyoisoma hii. Twinamagi bing'we twinamagi tunamye.
Enyi.
Eh?
Hebu twende.
Bing'we Twinamagi
Enyi. tuinameni
tunamye Sasa hilo tusujudu sasa hivi inaitwa tumwabudu.
tusujudu.
Kwa kumbuka neno kumwabudu tuliona kule kwenye Nehemia kule. Sio, umeelewa vizuri? Tunachochanganya ni hicho tu.
Mimi hapa tena nilikuwa niulize hapa kwa maana. Kwa nini kila sehemu tunapoona malaika wakiabudu walikuwa wanasujudu? Kusujudu ndio kuabudu? Na kama kusujudu ndio kuabudu, kwa nini kwenye hii Zaburi ameyataja kama vitu vitatu tofauti?
Ndiyo. Yaani sijui ambacho labda na wengine watajibu. Ngoja nizungumze mara ya mwisho. Ni hivi. Ni kweli kuabudu lina concerning na hoja ya kusujudu. Yaani tunaposema kuabudu ni sawa na neno tuseme kuna hivi, kuabudu ni kitenzi, si ndio? Alafu nomino yake ni nini? Ibada. Sasa ibada huwa ni kusujudu tu. Unataka kuniambia kwamba mfano malaika kule huwa wanamsifu Mungu, ile ni nini? Kwa hapa tunaona kipengele cha mojawapo cha ibada ni kuonyesha kwamba Mungu, mfano wewe mkeo anapokuja kukupigia goti, baba fulani, karibu maji ya kuoga, au tu umetoka ndani umemaliza kuoga umevaa, aisee, mume wangu leo umetokelezea kweli. Amefanyaje hapo? Sasa hicho alichokifanya huku na huku ni kitu kimoja? Sio kitu kimoja, ila neno ibada ni pana, lakini kwenye kusujudu ni tendo la nini? Ndio maana hapa kwenye hii ndio kwamba rimwe tuna maji, ina maana ni kitendo ambacho kinazungumziwa kwamba tunyenyekee. Simeelewa vizuri eh? Kwa kunyenyekea ni mojawapo. Mfano wale wanaoendaga kwenye misiba, mtakuwa mashahidi. Maiti iko pale mbele, mtu anafika anafanyaje? Sasa hapo unafanya hapo, unasujudia japo hujafika wapi? Maana yake hata wale walio sali Roman Catholic, unafika pale mlangoni, kuna maji wanayopewa jina zuri hivi la baraka, si ndio? Yale maji ukifika unachora alama ya kifo kwenye mwili, si mnajua ile ni alama ya kifo eh? Ndivyo hivyo, unachora ile alama ya kifo hivi, unaweka, unashuka. Zamani ilikuwa hapa, sasa hivi zaidi wameshuru wamepandisha, ilikuwa hapa kwenye kitovu, si ndio? Sasa hivi sasa wamebadilisha kidogo.
Wameweka hapa sasa hivi, si ndio? Yaani maana yake unachora ile alama msalaba, alafu unanyoka kulingana na kale kalikoko kule Kanani kule mwishoni kabisa kule kamsalaba kako kule katikati, alafu unafanya, alafu ndo unaenda kukaa hapo. Umefanyaje? Umesujudu na pia umeabudu. Maana kuabudu kwenye kamusi ya Kiswahili, tafuta hapo, ni kuheshimu, ni kupeleka heshima. Kwa hata unapoomba, Yesu alitufundisha, semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Huo ni utambuzi, ni kujua yuko baba yako, yuko wapi? Unatoa heshima kwa baba yako. Kwa mimi nachokielewa kwenye haya ni kweli, sipatakiwi kujitengenezea ubunifu wa kichwa. Ndio maana kitabu kile cha Malaki 1:6, Malaki 1:6.
1:6 anasema, mwana humheshimu baba yake, na mtumishi humcha bwana wake.
alafu
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Sasa ikiwa yeye ni Bwana, ni baba yetu, heshima yake Alafu ikiwa
wapi? na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi?
Sasa mimi niwaulize swali, tuliowaona kwenye Biblia, ina maana Yesu alikuwa amheshimu baba yake. Ikiwa heshima ni kufanyeje? Kufumba macho na kuanguka hivi. Ila point inayozungumziwa pale uelewe, akuje uzungumzie ni hivi, ninachoongelea Mungu amesema kwenye Biblia hii ya Kiswahili ya Kisukuma hii, narudia tena, nasema hivi: bing'we twinamagi tunamye totujaji mazwi ko botongi bo ng'wa Seba umeja wiswe. Kwa ina maana tunaponyenyekea kwa kupiga nini? Kwa kusujudu na kuanguka kifurifuri. Kwani hiyo inaitwaje hapo? Yoshua si alianguka kifurifuri? Kifurifuri ni tumbo chini, si ndio? Kuna watu waliomba mpaka kwa vigaragara kwenye majivu, si ndio? Kwa hiyo bado hata Ellen G. White kuna siku anasema alikuwa anaomba akimsihi Mungu, alijihisi kuwa na dhambi wapi? Aliomba akiwa amenyanyua macho yake, mwili ukaishiwa nini? Akazidi kuona uzito wa dhambi yake, akaanguka, machozi yakalowanisha nini? Sakafu. Sasa kwa hiyo huyu bado, kwa hiyo maana mimi ambacho nakifahamu ni hiki. Ni kweli tunatakiwa kuonesha kichwa kwa nani? Ila ni kile ambacho kimeelekezwa kwenye maandiko jamani. Kutoa kufumba macho ni dharau kwa Mungu.
Samahani, labda mwenyekiti, kama ninachokiona hapo kwenye kufumba macho, hakuna andiko kama ulivyosema, hakuna andiko ambalo linasema fumbe macho au kuna aliyeomba kwa kama mfano kufumba macho.
Sawa.
Lakini kitu kinachozungumziwa hapo ni anasema kuelekeza nyuso chini, kuinamisha nyuso. Na ndio maana ukiangalia Kiswahili tafsiri hiyo bow down ilivyo tafsiri Kiswahili, pungua kidogo. Ukiangalia dictionary anasema Kiingereza kizuri cha kusujudu ni prostrate. Lakini pale ametumia bow down. Bow down ni kama kuanguka chini. Na nyuso, ukishaanguka chini, nyuso lazima inakuwa imefanya, inakuwa inaelekea chini. Sasa unawezaje kufunika nyuso au kufunika uso wako unapoelekea kwa Bwana na wakati huo ukiwa unaangalia juu? Yaani inawezekanaje? Kwa kunyosha kuangalia juu, kuacha kufungua, kuacha kufumba macho na kufumbua. Ishu ya kuangalia juu kama hivi, unawezaje wakati maandiko hapa yanatuelekeza kwamba tuelekeze nyuso zetu chini wakati wa kuomba?
Sawa.
Na nimalizie kwenye ishu ya kufumba macho. Kwani sawa, haijaandikwa katika maandiko, lakini kuna tatizo gani mtu anapofumba macho, anapoomba akiwa amefumba macho? Tatizo ni kipi ambacho tunapungukiwa? Kwa sababu mimi nikiangalia kwa haraka haraka sasa kwamba kama ninaomba nikiwa nimefungua macho, Tokea hata mdudu fulani akapita pale, lazima tayari, kwa sababu macho ni mojawapo ya milango ya fahamu. Mimi natoka kwenye kile kicho sasa kuangalia yule mtu namna gani, mbona mimi nilipata ya au kama mtu akiangusha kitu au kama anapita pale nikiwa naomba, lazima ile distraction itokee, yaani nitakuwa natoka katika uwepo wa ninachokifanya kupelekea pale, kupelekea hata tu kama naomba hata sauti tu kaja hata wimbo fulani au fulani pelekea kwa haraka na mtu mtu katika uwepo. Sasa kufumba macho kunaleta dhambi gani au kuna tatizo gani kwa kufumba macho?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, kuhusu kusujudu, si nimetoa maelezo kwamba Nehemia sura ya 8 mstari wa 5 wale watu walikuwa wanaomba, walikuwa wanaabudu mbinguni. Wale malaika walikuwa wanaomba, walikuwa wanaabudu. Haya, sawa. Pale Musa,
Kuabudu kunaweza kushirikisha
yaani ni hivi, nisikilize, yaani nilichosema ni hiki, neno ibada ni pa kwa kwenye kuomba nako ni mojawapo ya kitendo cha kuabudu. Sasa kwenye kuomba, kitendo cha kuomba kinafanywaje? Ndio tulikuwa tunakiangalia. Sasa kwenye kuabudu napo, kuabudu kwa au nitumie hiyo sasa, kwa kusujudu kupo, kuabudu kwa, usiseme kuomba kwa kusujudu, labda hiyo tuifute ikae vizuri, kwamba kuna kuabudu, yani kuna kuabudu kwa kusujudu
na kuabudu kwa kuomba,
na kuna kuabudu kwa kuomba. Ndiyo maana sio kila ombi unapiga magoti, si umenielewa? Maandiko yameeleza wazi, Shuhuda kwa Watendakazi, Selected Message Volume 3, kuna maombi. Wewe uko kwenye baisikeli unataka upige breki ndio uombe. Unaona, ngoja mzee, nimekuona mzee Almasi. Ina maana kumbe tunachokiangalia muktadha wa lile nini, fungu, tusipoteze muktadha wa jambo hata moja. Haya mafungu tunayosema ya kusujudu yote, angalia, linganisha na ya kuomba. Kusujudu ni kufanya nini? Ni kuweka paji la uso chini. Lakini hoja ya kuomba tumesoma mafungu yote, waombaji walifanyaje? Walianza wakiomba, wanatazama wapi? Hata Yesu kwenye Mathayo 26, Yesu alitazama juu Getsemane, lakini kadri jinsi alivyoomba, maandiko yanasema alianguka nini? Ile ni katika maombi, kadri jinsi unavyoomba, maandiko yanasema nitaomba katika roho na katika nini? Akili pia. Kwa hiyo ina maana kadri jinsi unavyozidi kuomba, hata Daudi wakati ana ile Zaburi ya 53, e Mungu nirehemu mimi sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako yafuta makosa yangu, usinitenge na uso wako. Sasa pale Daudi anaomba, alikuwa amepiga nini? Lakini akaanguka. Sasa utaona alipiga magoti, ila kilichoenda kutokea akaanguka. Kwa process, hata kitabu cha Selected Message Volume 2 ukurasa ule wa 311 ameeleza hivi kwamba huu ndio mkao wetu, this is our proper attitude, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo proper attitude ni kupiga nini? Mbona hakusema ni kusujudu? Kwa hiyo mtu atalisahau kuonyesha na mafungu yote ameyaweka hapo. Yesu kielezo chetu akapiga magoti, Petro akapiga magoti, mbona hakusema akasujudu? Kwa sababu neno kusujudu alipo kwenye utaratibu wa kuomba, ila kwenye kuabudu. Ila sasa kwenye ukiwa unaomba, kwa sababu unafanya ibada na unayefanya ibada ndiye aliyemo humo ndani na kuongoza nini ufanye, ndipo unafikia hatua unafanyaje? Sio tu kusujudu, unaanguka. Ikiwezekana Mungu anaanza kufanya mawasiliano na wewe hapa. Kuna wakati ndio alikuwa anaomba, anasali, baadaye akachukuliwa katika njozi. Amelala, wakaenda kumpima. Wakaona leo tunathibitisha huyu ni mhubiri, ni nabii kweli au anatuchorea huyu. Wakaanza kufanyaje? Kuangalia vipimo vile. Wakakuta kweli ana pumzi na vae inatoka, lakini mapigo ya moyo hayapo. Ila alikuwa anafanyaje? Anaomba. Kwa hiyo mimi ninachokiona, Pambano Kuu inasema tusitoke kwenye muktadha wa fungu. Shetani sio dondoni kuwasomea 291. Niisome jamani.
Kwamba shida, shetani anaharibu muktadha wa nini? Wa fungu. Sometimes shetani huwa anaharibu muktadha wa aya. Ngoja nione kama nilikuwa nimeiweka hapa. Nione kama nilikuwa nimeiweka hapa. Nione kama nilikuwa nimeiweka hapa. Shetani, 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 shetani. Kitabu cha Pambano Kuu. Haya, Pambano Kuu 200, ngoja ngoja hapa ni 291 ya 290 na ngapi? Na moja. Pambano Kuu 291 inaeleza hivi, ukurasa wa 291. Hiki ndio shetani anachokipenda. Anasema kwamba ni sura 291 ile inasema maandiko ni kinga. Sura inasema maandiko ni kinga. Hebu kama unacho kitabu hapo, fikia haraka haraka. Sura ya 37. Haya, sura ya 37. Haya, tufike hapo sasa. Sura ya 37 ukurasa, sura ya 37, ili uone shetani anachokifanya. Shetani anachokifanya ndiyo hiki. Anasema hivi, anasema kwamba kabla ni Pambano Kuu kinasema ile mahali ambapo wameandika kwamba tunapaswa kutumia nguvu zote ugumu. Aya, sehemu kubwa ya maandiko tusome hapa. Sehemu kubwa ya maandiko. Sehemu kubwa ya maandiko. Soma sasa. Hujafika? Yeah. Watu wanaona maandiko ni fumbo.
Okay, ni 599 kwenda 560. Sehemu kubwa ya maandiko ambayo watu wasomi wanayaita kuwa ni siri au wanayapita kana kwamba sio ya muhimu, yamejaa faraja na maelezo Kwake ambaye amekuwa akifundishwa katika shule ya Kristo. Sababu moja inayowafanya wanatheolojia wengi kukosa uelewa sahihi wa neno la Mungu ni kwamba wanafumba macho yao kwenye ukweli ambao hawataki kuufanyia kazi.
Sawa.
Ufahamu wa ukweli wa Biblia hautegemei sana uwezo wa akili zinazotumiwa katika kuchunguza maandiko, bali kuwa na nia moja, nia ya dhati ya kutenda haki. Kama Biblia isomwe bila maombi. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kutufanya tuone urahisi wa kuelewa mambo hayo muhimu au kutuzuia kung'ang'ana na kweli ambazo ni ngumu kuzifahamu. Ni wajibu wa malaika mbinguni kuuandaa moyo ili tulifahamu neno la Mungu ambalo litatuvuta kwa uzuri wake, litaturudi na kutuasa kwa maonyo yake, au kuhuishwa, kuchangamshwa na kuimarishwa kwa ahadi zake. Tunapaswa kulifanya ombi la mtunga Zaburi kwa ombi letu wenyewe: Uniumbie, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Zaburi ya 119 mstari wa 18. Mara nyingi majaribu yanayo
Shut up. Shut up. Kwamba tunahisi Biblia inakuwa ina mafumbo fulani hivi, si ndio? Lakini kwa kifupi Biblia inajitafsiri yenyewe kabisa bila nini? Bila shida. Shetani ametunyang'anya hiyo nafasi kwa kutupatia tafsiri ambazo ni mara nyingi zinatuweka kwenye mtazamo wa tofauti jinsi ilivyo. Kwa mfano, kuna mgogoro ulikuwa unaendelea, tulikuwa tunajadili kuhusiana na habari ya kati ya Mungu na shetani, nani muuaji? Eti kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya Mungu na shetani, nani muuaji? Jamani, mpo huko? Kati ya Mungu na shetani, nani muuaji? Sodoma aliyeua ni nani? Unaona mambo yalivyokuwa magumu sasa. Jamani, aliyeua Sodoma ni nani? Unaona? Haya, muuaji kati ya shetani na Mungu ni nani? Aliyeua Sodoma ni nani? Unajua nini mnanichanganya? Ndio shida tena Biblia tena leo nabii anasema kwamba ni kuchukua kifungu cha neno cha andiko hiki au nusu pasipo kujua muktadha, alafu pili au kuichukua fungu pasipo muktadha wake. Kwa mfano tu nikugusie kidogo, Yohana 10:10 inasemaje? Kumbe hata hili somo la sasa tukijifunza hili, na naona muda umefika, maana nataka tu nitumie dakika chache kama 10 tu hivi kulifundisha.
Yohana 10:10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Anzia 7.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Sawa.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Alafu
mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Atafanyeje?
Ataokoka.
Atafanyeje?
Ataokoka.
Ambaye ataingia kwa yeye. Sasa yeye ameua. Sasa Sodoma ndio kilichotokea, si malaika walitumwa? Hata mnamwambiaje Mungu aliua? Mithali 30, Mithali 8 mstari wa 34. Mnamwambiaje Mungu aliua Sodoma? Asiyemwamini mwana wa Mungu amekwisha kufanyaje? Sasa unataka tena Yesu mwenyewe anasema jamani, mimi sitamhukumu mtu yeyote, ila neno nililowaambia ndio litakalo mhukumu mtu siku ya nini? Nimeweka mauti na nini mbele ya uchague nini? Alisema chague kifo, chagua uzima. Eti rafiki, si ndio hivyo? Chagua uzima uishi. Kwa hiyo hajawahi kukwambia, anasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu. Kwa Mungu alishangilia, ni tofauti, aina tofauti na haya ya Mungu amempenda zaidi.
Si ndio hivi? Soma hivi. Haya.
Mithali 8:34.
Anasemaje?
Anaheri mtu yule anisikilizaye,
Anaheri mtu anayemsikiliza Yesu,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
alafu yeye ndiye mlango, si ndio? Alafu twende,
akingoja kwenye vizingiti vya milango yangu.
Alafu
Maana yeye anionaye mimi anaona uzima.
Anayemuona Yesu anaona nini? Sura ya 8 zinamzungumzia Yesu. Amuonaye Yesu anaona nini? Alafu
naye atapata kibali kwa Bwana.
Anapata kibali kwa baba yake, anapata neema. Ukimuona Yesu, aliyeniona mimi amemuona nani? Kwa hiyo unapata uzima. Twende soma hapa nabii.
36. Bali anikosaye,
Bali anikosaye Mimi nani namdhuru?
hujidhuru nafsi yake.
Alafu
Na wao wanichukiao hupenda mauti.
Unamwekaje Mungu hapo sasa? Wewe hapo Mungu unamwekaje? Anaua mimi 32:25. Twende hapo. 32:39. Ya 32:39. Twendeni hapo. Torati 32:39.
Inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine
Mimi mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine Ila mimi.
ila mimi. Naua mimi na huisha mimi.
Ndiyo.
Nimejeruhi tena naponya, Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Ndiyo. Wala hapana awezaye kuokoa katika
mkono wangu.
Hebu rudia tuelewe, tusikie vizuri tena.
Inasema hivi, fahamu sasa ya kuwa mimi, Naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naam.
Naua mimi na huisha mimi.
Ndiyo.
Nimejeruhi tena naponya, Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Sawa. Jamani, hilo andiko limesemaje? Mungu si anaua, si ndio? Anaua alafu anafanya anauisha. Sasa ngoja nikuongeze na hii Isaya, kuongeze na hii Isaya 43, 43. Isaya 43, mstari wa ni somo la 45:7. Twende 45:7.
Nasema, mimi naiumba nuru.
Sasa sikilizeni vizuri, tunataka tujue tu muktadha wa haya mafungu, si ndio? Na ihuruku nini?
Nalihuruku giza.
Yaani maana yake aliumba nuru, aliumba nini? Alafu
mimi nafanya suluhu,
alafu yeye anafanya suluhu Kumbe ndo anaumba nini?
na kuhuruku ubaya.
Mungu huyu.
Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote.
Kwa hiyo kumbe anayetuletea uovu ni nani? Roho mbaya kutoka kwa nani? Ikaenda kwa nani? Kwa hiyo kumbe aliyemfanya Sauli aasi ni nani? Hivi mafungu kama mnaelewa vizuri. Mungu akaufanya ugumu moyo wa nani? Kumbe aliyefanya Farao asiokoke ni nani? Jamani, ngoja niwaambie hiyo Biblia hiyo, kama endapo tusipokuwa tunajua muktadha wa mnenaji alikuwa anazungumza kuhusiana na kitu gani. Mtu mmoja aliwahi, niliweka mjadala na yeye, akaniambia hivi, Mungu wenu ni shetani. Akasema we, nikamwambia hapana, Mungu wetu sio shetani. Akasema sawa, maandiko yanasema shetani ni kama simba
angurumaye,
alafu Yesu ni simba wa
Yuda.
Sawa. Kwa hiyo simba wa Yuda haungurumi yeye. Kwa unajua mimi niko hivi, maandiko hayo yako kama yali Yalivyo, ila muktadha wake hauonyeshi kuwa Mungu ni muuaji, kwa sababu sisi kwa mfano ile Hesabu 32 pa kumi ile Hesabu 32 pale, si maandiko yanasema akawaua? Kweli Wayahudi Waisraeli waliuliwa na Mungu au tamaa zao? Zaburi anafafanua, anasema wakafa kwa sababu ya nini? Ya tamaa zao. Alafu chini pale anaongea akawaua walio wanono kwa sababu walimuasi. Kwa nje ya Mungu, nje ya nani? Ni kifo. Ndani ya Mungu ni nini? Kujitenga na Mungu ni kufanyaje? Sasa kwa nini lawama zisiende kwake na wakati yeye ndiye ana uwezo wa kufanya hivi? Anaweza kuzuia kifo yeye, ila ameruhusu je lawama ziende kwa nani? Kwa hata shetani anamlaumu Mungu, uliona uovu ndani mwangu, ulishindaje kuufuta? Kwani hamsikii watu leo wakiongea hivi? Jamani, muda Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeambiwa hapa muda umeishi. Mzee hapa alitaka kuzungumza, nataka tu mimi nihitimishe hapo nikae kabisa. Kwa hiyo nilitarajia hapa kuleta somo linalohusiana linalofanana tu na hili, inaitwa ibada ya matoleo. Sasa tumelipa muda. Sasa sisi tumekuwa na maswali mengi na hiyo hakijaeleweka. Jamani, watu wamekata tiketi.
Inaweza kuchukua muda gani kwa mfano hapo sisi wenyewe
Yaani kama lile unaona mimi nilikuwa nimemaliza. Eti jamani, si nilikuwa nimefanya mpaka nikauliza kuna swali hapo. Tumeenda mpaka muda gani sasa? Mimi naweza nikachukua dakika 10, 5, sawa. Alafu huko sasa. Ni hivyo jamani, si yote atasema. Si yote atafanya. Lakini kuna ibada ya matoleo. Wangapi walishajifunza?